Mtazamaji wa Wasafi Media, karibu katika makala maalum ambayo tunaangazia moja ya msingi mkuu wa imani ya dini ya Kikristo ambayo ni sikukuu ya Pasaka. Pasaka ni sikukuu muhimu katika dini za Ukristo na Uyahudi. Pasaka ni sikukuu ambayo Wakristo karibu wote hufanya kila mwaka, ikiwa ni ukumbusho wa kufufuka kwake Yesu Kristo siku ya tatu baada ya kusulubiwa, kufa na kuzikwa kwake kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Katika maisha ya Kikristo kuna kipindi cha siku 40 ambacho hufahamika kama majira ya Kwaresma. Huanza siku ya Jumatano ya Majivu kabla ya Pasaka na kuhitimisha Jumapili ya Pasaka.
Kwa Wakristo wote duniani, Pasaka ndio sherehe ambayo kwayo ni chemchemu au chimbuko tunaweza tukasema la Ukristo, kwa sababu kupitia Pasaka ndipo tunapokombolewa. Kwa hiyo lengo la Kristo kuja duniani ilikuwa kuja kufanya tukio la Pasaka, laini ya mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe tunaposherehekea Christmas, yani kuzaliwa kwa Bwana, lengo la yeye kuzaliwa ni Pasaka, yani kutukomboa sisi. Na ametukomboa kwa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na hivyo kwa namna hiyo Pasaka ndio sherehe kubwa, sherehe kubwa kuliko zote katika kanisa, sherehe kubwa kwa Wakristo. Na ndio maana tuna furaha kubwa kuwa na Pasaka. Pasaka ina sikukuu tatu. Kwa sio sikukuu moja, ni sikukuu tatu. Tuna Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu. Tunasema kadiri ya liturujia ni Ijumaa Kuu inayoanza na Alhamisi jioni. Yesu alifanya mambo makuu matatu siku hiyo ya Alhamisi Kuu. Kwanza, aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Na kwa maneno gani aliweka sakramenti ya Ekaristi Takatifu? Alitoa mkate. Yesu na wanafunzi wake wale 12 alifanya kama ambavyo Pasaka haikuanza na Kristo mwenyewe, kama tunavyojua katika maandiko matakatifu. Pasaka ilianza na kule Misri.
Kwaresma ni kipindi maalumu ambacho Wakristo ulimwenguni wanakumbuka maisha ya Yesu Kristo hapa duniani, hususan mateso, kufa na kufufuka kwake. Ni kipindi ambacho wengi hutafakari maana na umuhimu wa Yesu Kristo katika ukombozi wa dunia na kumrudia Mungu, ambapo pia katika kipindi hicho Wakristo hufanya toba na kumrudia Mungu kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Inahesabiwa kuwa siku muhimu kabisa katika madhehebu ya Ukristo kwa sababu ufufuo huo ndio msingi wa imani ya Kikristo. Mtume Paulo aliandika kwamba Kristo asingefufuka, imani hiyo ingekuwa haina maana kwa kuwa asingeondoa dhambi za watu. Pamoja na kifo cha Yesu ndicho kiini cha kanuni ya imani wa Kristo wa kwanza, kama alivyoipokea Paulo mwenyewe alipoongoka miaka 6 baada ya matukio hayo. Katika waraka wa kwanza wa Korinto aliandika, "Kwa maana niliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, kama yasemavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu, kama yasemavyo maandiko."
Ijumaa Kuu Yesu alipitia mateso, alipigwa, alikimbizwa, akapelekwa kwa Pilato kwenye hukumu, wakafanya hukumu pale. Pilato akaona hana kosa, lakini Wayahudi kwa kuwa walichukia, wakaamua kumfungulia Baraba ambaye alikuwa ni mhalifu, wakamwacha Yesu auawe. Sasa hiyo ndio Ijumaa Kuu tunaotafakari mateso na kifo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu alikufa labda saa 9 hivi, na hivyo akaukomboa ulimwengu. Na adhabu ya kifo ilitolewa kwa wahalifu waliokuwa wahaini wa kupindua serikali, wale wanaohamasisha manini, wanaohamasisha migomo, wale wanaochochea serikali isiweze kutawaliwa. Lakini Yesu hakufanya hivyo vyote. Lakini pamoja na haya ametukomboa sisi wote. Kwa hiyo ndugu zangu, leo kesho ni siku rasmi ya kutafakari mapendo makuu ya Mungu. Anasema hakuna upendo mkuu zaidi ya huu wa mtu kuwapenda ndugu zake kama yeye alivyotupenda. Huo ndio upendo mkuu ambaye ametupenda sisi rafiki zake siku ya Ijumaa Kuu.
Father, into your hands I commit my spirit.
Katika kitabu cha Agano Jipya, Biblia imetafsiri Pasaka kuwa ni Agano Jipya ambalo Yesu Kristo alianzisha kwa damu yake, ambayo kwa hiyo aliruhusu msamaha wa dhambi, uzima wa milele na ahadi kwamba wale wanaoadhimisha watashinda majanga. Soma Mathayo 26 mstari wa 26 hadi wa 28, lakini pia Yohana 6 mstari wa 54, na kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 11 hadi wa 14.
Kwa sisi kumbe Pasaka ina sikukuu hizo tatu ambazo tunasherehekea kufufuka. Kwa hiyo ilikuwa ni ile ambayo ni siku tatu kwa sababu ni kwa masaa zinaweza zikafika zisifike tatu, lakini kikanuni zinakuwa siku tatu kwa sababu ni jioni, alafu inakuwa asubuhi hiyo na jioni yake, alafu anafuka mapema alfajiri. Ndio maana ile Jumamosi kuu tunafanya ile mama wa liturujia yote. Kwa hiyo Pasaka ndio sherehe kubwa ya chemchem. Kimsingi Ukristo umezaliwa Pasaka, na ndio ubatizo wetu unatokea hapo. Na ndio maana kupitia Pasaka ni kama mwanzo wa kanisa, ingawaje tutakuja kuona mwanzo kwenye Pentekoste kwa nje, lakini ndani tunasema kanisa lilizaliwa kutoka ubavuni kwa Yesu alipotobolewa ubavuni kwa mkuki siku ya Ijumaa Kuu. So alimwaga damu na maji. Maji ndio ubatizo, damu ndio ile chemchem. Ndio maana sisi ambaye tuna nani hiyo tunahusishi, tunaiweka Pasaka katika tukio ni tafakari kubwa kabisa ya Mkristo, kwa sababu ndio sherehe inayopita sherehe zote. Tumekombolewa kwa damu yake, na hivyo basi niwatakie Pasaka njema. Na ndio maana kanisa limeweka Kwaresma siku 40 ya maandalizi, ili Pasaka watu waje washerekee vizuri, waingie kwenye tafakari kuu. Ndio maana Juma Kuu lilianza kwa Jumapili ya Matawi. Tulikuwa tunasherehekea kwa Matawi ambaye aliingia Yesu Yerusalemu akiwa na shangwe, anaenda kuchukua ufalme. Pilato akamuuliza, wewe ni mfalme? Akasema, wewe wasema mimi ni mfalme, lakini ufalme wangu sio wa dunia hii. Na ndio maana ufalme wa Yesu ni wa roho ambaye anatuokoa sisi. Na kwa namna hiyo basi tupo katika Juma Kuu, tumeingia sherehe ya Pasaka ya kwanza ya Alhamisi Kuu, baadaye tunakuja Ijumaa Kuu, baadaye Jumamosi Kuu, alafu baada hizo tatu ndio zinatengeneza Pasaka ya kwetu, ambaye ndio anasema ameiteka Pasaka ya kule na sasa imekuwa ni Pasaka ya wote. Hiyo ndio jinsi Pasaka ilivyo, na Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi.
Kwa mujibu wa Kanisa Katoliki, msimu wa Pasaka ni kipindi cha mwaka wa kiliturujia unaojumuisha siku 50 kati ya Jumapili ya Pasaka ya ufufuo wa Yesu hadi Jumapili ya Pentekoste. Ama kwa hakika Bwana Yesu Kristo kwa dhambi zetu alipigwa, aliteswa na kubeba mizigo yote ya dhambi kwa wanadamu, ila kwa ufufuo sote tumekombolewa.
Father, into your hands I commit my spirit.